Shalom mwana wa Mungu unayenisikiliza. Jina langu ninaitwa Winfrida Vitus, ni mtumishi wa Mungu. Leo nataka nikueleweshe ili uweze kufahamu na kutofautisha tofauti kati ya maandiko matakatifu na neno la Mungu. Nikianza na neno la Mungu, naposikia neno la Mungu kama vile jinsi ambavyo ilivyo tafsiri katika Kiswahili, neno maana yake ni tamko, au yanapokuwa yanazungumzwa yale yanaitwa maneno au linaitwa neno. Kwa hiyo neno la Mungu ni ujumbe au tamko ambalo Mungu anakuwa amelituma kwa wanadamu kupitia mtumishi ambaye amesimama katika kizazi kile. Kwa hiyo mtumishi yule anapokuwa anatamka lile neno, yule anayesikiliza au anayelipokea au wale watu ambao wanasikiliza wanakuwa wamesikiliza neno la Mungu au wanakuwa wanasikia sauti ya Mungu kupitia kinywa cha yule mtumishi ambaye anaongea. Lakini tunapokuja kwenye habari ya maandiko matakatifu, maana yake ni kwamba Mungu anakuwa amelituma neno lake kupitia mtumishi ambaye yupo katika kizazi hicho, au kama vile ilivyokuwa katika wakati wa Yesu Kristo alipokuwa akinena, wakati alipokuwa akitamka lile neno, alafu miujiza inatokea, wakatokea watu wakaanza kuandika kile ambacho wamekisikia na matokeo ya lile neno lililokuwa limetamkwa. Walivyoweka kwenye kumbukumbu, pale ndipo yakaitwa sasa maandiko matakatifu. Hivyo maandiko matakatifu ni historia ya neno la Mungu jinsi lilivyotenda kazi katika kipindi kilichopita kupitia aidha Yesu Kristo au kupitia watumishi mbalimbali ambao walikuwepo katika kipindi hicho cha baba zetu. Hata Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani, yeye alipokuwa akisoma maandiko matakatifu kupitia yale yaliyonenwa na manabii au watumishi waliopita, yeye aliyaita pia ni maandiko matakatifu, hakuita kama neno la Mungu. Tukisoma katika Biblia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 37 hadi wa 38, imeandikwa hivi: Yesu akasimama akapaza sauti akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa hiyo katika hiyo mistari miwili, kipindi Yesu anasimama kuongea, mstari wa 37 ulikuwa haujawekwa kwenye maandiko bado, kwa sababu lilikuwa ndio tamko ambalo Yesu amelitamka kipindi hicho, akiwaambia watu, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Lakini ule mstari wa 38 ndio alikuwa amewakumbushia watu juu ya maandiko ambayo yalikuwepo tangu zamani, ambao unasema, aniaminie mimi, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Hata katika kitabu cha Luka ambacho nilikisoma wiki iliyopita, ambapo Yesu alisema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Aliposoma hicho kifungu, baadaye aliwaambia watu waliopo mbele zake kwamba hayo maandiko leo yametimia kwenu. Kwa hiyo tunatambua kwamba hata Yesu mwenyewe yale maneno ya Mungu ambayo yalishuka katika kipindi kilichopita, kwa kuwa yalikuwa sio katika wakati wake, aliyaita maandiko matakatifu. Na hata sasa Yesu kimwili hayuko duniani, lakini lile neno alilotamka limeambatanishwa na maneno mengine na yamewekwa katika Biblia na tunayaita maandiko matakatifu. Ndio maana ukifungua Biblia pale mwanzoni utakutana na maandishi yameandikwa Biblia takatifu, maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia. Maana yake kwamba neno lile ambalo Yesu alilitamka likatenda kazi, likatenda miujiza, Na yale maneno ambayo walitamka watumishi wa Mungu yakatenda miujiza, yote yamekusanywa pamoja na kuwa kitabu kimoja ambacho kinaitwa Biblia, yani maandiko matakatifu. Hivyo hiyo ndio tofauti kati ya maandiko matakatifu na neno la Mungu. Kuwa maandiko matakatifu ni neno la Mungu, lakini ni lile lililokuwa limetamkwa kipindi cha nyuma kabla sisi hatujakuwepo. Kilichofanya hayo maandiko yaandikwe ni ule utukufu uliodhihirika. Watu wakaliamini lile neno, wakaona kwamba hili neno sio la kawaida, kwa sababu limetamkwa alafu jambo fulani lisilo la kawaida limetokea. Kwa hiyo wakachukua yale maandiko wakayaandika ili iwe kumbukumbu kwetu sisi, tutambue kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda kazi. Kwa hiyo hata sasa tunaposoma maandiko matakatifu, kusudi la Mungu kutuagiza tuweze kusoma maandiko matakatifu ni kwamba ili tufahamu jinsi yeye Mungu alivyo na tuweze kufahamu misingi ya utendaji wa kimungu, ili tusije tukapotoshwa, ili tusije tukapoteza mwelekeo, kwa sababu Mungu hatuwezi kumuona kwa macho haya ya kibinadamu. Mungu yeye ni roho, na Mungu anakuja kwetu kupitia neno. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue ni neno lipi au neno ambalo ndiyo Mungu amelituma linakuwa lina sifa gani, linaposhuka kwa wanadamu linatenda kitu gani. Hilo tukitambua na tukiweza kutofautisha na kupambanua, hakika tutamuona Mungu akitutetea, akitupigania, akituongoza, akitufanikisha katika mambo mbalimbali ambayo tunahitaji msaada wake. Kupitia maandiko matakatifu tunaweza kumfahamu Mungu jinsi alivyo na uweza ulio katika yeye Mungu. Lakini pia kupitia maandiko matakatifu tunaweza kufahamu jinsi Mungu alivyotenda kazi kipindi kile na jinsi ambavyo atatenda kazi hata kipindi hiki, kwa sababu Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Ila anaweza akampa mtumishi wake maarifa ya kutenda kazi kulingana na mazingira aliyonayo. Ya tatu, kupitia maandiko matakatifu tuweze kutambua yapi ni mapenzi ya Mungu na tuyatende, na kile asichokipenda Mungu, yaani yanayomchukiza Mungu, tuweze kuyaepuka, tusienende katika hayo machukizo. Lakini pia kupitia maandiko matakatifu tuweze kutambua mbinu za shetani, kwa sababu shetani ana mbinu nyingi, ana uongo mwingi, lakini tukisimama katika maandiko tukaweza kupambanua, hakika tutamtambua shetani na wala hataweza kutudanganya wala hataweza kutupotosha. Lakini pia kupitia maandiko matakatifu tunaweza kufahamu ni jinsi gani tutamshinda shetani na mbinu zake na mitego yake yote, na jinsi gani tutauona uweza wa Mungu kwa kufuata misingi ya Mungu aliyoiweka yeye mwenyewe tangu enzi za baba zetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyasoma maandiko matakatifu. Ni muhimu sana kuweza kumfahamu Mungu na kufahamu utendaji wa kimungu na kuweza kufahamu mtumishi wa Mungu anayetokana na Mungu anakuwa na sifa gani. Maandiko matakatifu yanatufundisha vitu vingi. Tusiposoma maandiko matakatifu tutapotea na tutapoteza mwelekeo. Lakini tukisoma maandiko matakatifu, hakika Mungu atatuwezesha kuweza kufahamu vizuri, na wala hatutayumba wala hatutayumbishwa na upepo wowote ambao utakuja mbele yetu kutaka kutuhamisha kutoka kwenye misingi ya kimungu. Lakini pia tunaposoma maandiko matakatifu yatatusaidia kuweza kujitambua na sisi wenyewe nafasi yetu mbele za Mungu, kwa sababu unapotambua nafasi yako mbele za Mungu utasimama imara na utajua ni nini ambacho Mungu wako anatenda na ni nini ambacho Mungu wako anataka kukutendea. Hautakubali matatizo na ukayabeba kama sehemu ya maisha yako, ukiamini kwamba Mungu ndo ameyaleta hayo matatizo. Mungu haleti matatizo kwa mwanadamu, bali Mungu yeye huwa anatuokoa kutoka kwenye yale ambayo yametukumba, yale ambayo tumekutana nayo baada ya kuwa tumemkimbilia yeye na tumemfuata yeye. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapokuwa wanasimama katika madhabahu au katika nyumba za ibada au kupitia hata njia mbalimbali za kuweza kutufikishia ujumbe wa Mungu. Wao wanakuwa wanasoma yale maandiko ili kutukumbushia ni nini ambacho kilifanyika kipindi kile cha nyuma, kipindi cha baba zetu, aidha kupitia Yesu Kristo au kupitia watumishi mbalimbali. Lakini anapokuwa anakusomea yale maandiko, yeye mwenyewe pia anakuwa ana ujumbe au ana neno ambalo Mungu amempa linaloendana na mazingira ulionayo wewe unayemsikiliza, linaloendana na changamoto ambayo unayo wewe unayemsikiliza. Kwa hiyo yeye anakuongoza ni hatua gani ufuate ili uweze kuona majibu ya kimungu au uweze kutoka katika changamoto ile ambayo iko katikati ya maisha yako. Na hakika mtumishi wa Mungu anaposimama vizuri na akakuletea neno halisi la Mungu, unapolipokea lile neno, hakika lazima maisha yako yabadilike. Lazima kuna kitu fulani Mungu atakitenda, kwa sababu lile neno linakuwa sio neno la kawaida la akili ya kibinadamu, bali inakuwa ni Mungu mwenyewe amejifinyanga katikati ya lile neno, kama vile maandiko yalivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1. Imeandikwa hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, kwamba Mungu ni neno. Kwa hiyo neno la Mungu linaposhuka inakuwa sio maneno ya akili ya mwanadamu, bali Mungu mwenyewe anakuwa anazitenda kazi zake. Mtu anapolipokea lile neno anakuwa hajapokea ushauri tu, bali anakuwa amepokea nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu anakuwa amejifinyanga ndani ya lile neno. Na lile neno linapoingia ndani ya yule mtu, lazima likatende kile ambacho yule mtu anakihitaji Mungu amtendee, au kile ambacho Mungu anataka kukitenda ndani ya yule mtu. Na unakuta anahama kutoka kwenye hali au katika changamoto alionayo au katika hali ambayo ni ngumu au inamtatiza, anakwenda katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Na tunashuhudia watu wanapokuwa wanasikiliza neno la Mungu, kuna watu huwa wanaona mabadiliko mbalimbali. Kwa mfano, mtu unaweza kukuta alikuwa hana amani, baada ya kusikia neno la Mungu akapata amani. Alikuwa hawezi kulala usingizi, baada ya kusikiza neno la Mungu anaweza kulala usingizi. Alikuwa ana mashaka na hofu, baada ya kupokea neno la Mungu mashaka na hofu vinapotea. Pia neno la Mungu mtu anapolipokea linaweza likamfungua ufahamu wake. Anaweza akawa alikuwa katika hali fulani ambayo inamfanya ashindwe kuchukua hatua, ashindwe kufanya maamuzi ya aina fulani, anakuwa haelewi ni nini afanye. Lakini baada ya kusikia neno la Mungu unakuta akili yake inafunguka, mtu huyo anajua afanye nini, na atakapochukua ile hatua anafikia lile lengo alilokuwa anataka kulifikia. Lakini pia kuna wengine anapolipokea neno la Mungu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa mdhaifu, unashangaa ugonjwa unatoweka, anaponywa, anakuwa sawasawa. Au mwingine alikuwa na tabia au mambo yasiyofaa, anapolisikia neno la Mungu anabadilika, anakuwa mtu yule ambaye anafaa mbele za Mungu na anafaa katika jamii pia. Lakini pia mwingine anaweza akalisikia neno la Mungu likampa wepesi na mpenyo katika mafanikio yake. Milango inafunguka. Kuna mambo unakuta yalikuwa yamegoma, anashindwa kufanikiwa, lakini anapolipokea lile neno nashangaa ile milango inafunguka. Watu walikuwa wamemkataa, anashangaa anaanza kukubalika katika jamii. Milango ya mafanikio au ya biashara au ya kazi ilikuwa imefunga, nashangaa baada ya kulipokea neno la Mungu watu wanaanza kumtafuta, mipenyo inaanza kutokea na maisha yanabadilika. Yako mambo mengi ambayo Mungu huwa anatenda. Hayo niliyosema ni mfano tu wa machache, lakini Mungu huwa anamtendea kila mtu kulingana na hitaji lake na kulingana na vile Mungu ambavyo amekusudia katikati ya maisha ya mtu huyo ambaye analipokea neno hilo na ambaye Mungu amelituma neno limfikie kupitia mtumishi ambaye amesimama mbele yake. Kwa hiyo kwa kifupi, tofauti kati ya maandiko matakatifu na neno la Mungu ni kwamba neno ni pale wakati linatamkwa. Maandiko matakatifu ya Mungu ni lile neno linapokuwa limewekwa katika maandishi, na inatuonyesha kwamba hilo ni neno lililotendeka kipindi kilichopita.
Lakini hata sasa hilo neno linaweza kutusaidia kuwa kama mwongozo na kutusaidia tufanyeje ili tuweze kumuona Mungu katika kipindi hiki kama vile wenzetu walivyomuona Mungu katika kipindi kilichopita. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza, na kama umebarikiwa au umependezwa na mafundisho haya, basi usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kusubscribe. Na kama ulishafanya hivyo katika kipindi kilichopita, au na haja ya kubonyeza tena kwa mara nyingine. Mungu akubariki. Tutaonana tena kupitia mafundisho katika kipindi kijacho, nitakapokuwa na somo jingine au mafundisho mengine ambayo yatakupa ufahamu zaidi ili uweze kumfahamu Mungu wako na uweze kusimama imara na uweze kuona au kumuona Mungu akikutetea na akitenda mambo mbalimbali katika maisha yako. Amina.